Ni Ijumaa ya tarehe 29 mwezi wa kwanza 2021. Karibu sana katika usomaji wa magazeti na mimi ni Jacqueline Martin, lakini pia anayerusha matangazo haya ni Idi Lugendo. Lakini kikubwa tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Uhuru Vijijini, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Mwananchi Tanzania, Mwanaspoti katika ya michezo na burudani na gazeti Champion. Lakini pia magazeti hayo unaweza kuyapata kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nianze na gazeti Majira. Habari kubwa hapa inasema watumiaji vituo vya daladala hatarini. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Majaliwa asema wamachinga muhimu katika kukuza pato la taifa. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 4. NMB yaweka rekodi yapata faida zaidi ya bilioni 205. Habari unaipata katika ukurasa wa 8. Magufuli asamehe DED aipandisha hadhi Kahama. Habari unaipata pia katika ukurasa wa 4. Lakini wanafunzi wanusurika kufa baada ya bweni kuungua moto. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 16. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema kauli ya meya kuzuia barakoa ya zua jambo, mwenyewe atoa msimamo kuhusu uamuzi wake. Habari unapata katika ukurasa wa 2. Wanyama hawa marufuku kwenye bucha nyamapori, lakini Magufuli amsamehe mkurugenzi alionunua gari la milioni 400. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Uhuru Vijijini, habari kubwa hapa inasema siri JPM amsamehe Ded wa gari la shilingi milioni 400. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Mwinyi anza na mradi mkubwa ujenzi wa bandari. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 4. Kujipatia nakala yako hii ya Uhuru Vijijini. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari iliyopewa kipaumbele inasema Moi yachunguza mishipa ya ubongo bila upasuaji. Habari unaipata katika ukurasa wa 7. Serikali ya wainua wa machinga, ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi anza safari kuijenga Zanzibar, ukurasa wa 2. Magufuli amsamehe Ded aliyenunua shangingi kali. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Nihamie katika gazeti Mwananchi Tanzania. Habari kubwa inasema talaka pasua kichwa, kasi wanandoa kuachana yashtua viongozi wa dini, wanawake wafunguka sababu da kinara. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Miradi ilivyomuokoa na kitanzi cha JPM Dead aliyenunua gari la kifahari. Habari unaipata pia katika ukurasa wa 4. Hii ndio bandari mpya ya kisasa Zanzibar, ukurasa wa 6. Mtazamaji, hizi ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele. Basi tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutaendelea katika usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Mtazamaji, tuendelee katika usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Na nianze na gazeti Mwanaspoti. Habari kubwa inasema Simba yangu mtakula nyingi, lakini apagawa na bilioni 3 Kagere apewa mikoba. Waarabu macho yote kwa Mkapa, lakini Vidic mpya Yanga mtakoma. Ndani dakika 9 tu Ibra Class Fresh. Jipatie nakala yako hii ya Mwanaspoti kwa habari kamili. Champion katika kurasa za mbele. Habari kubwa hapa inasema Ozil akwama kuichukua jezi ya Samatta, lakini Gomez ataka kona si bao Simba. Lakini naye Mugalu Kagere Lukosa washindwe wao tu. Jipatie nakala yako hii ya Champion kwa habari kamili. Majira katika kurasa za michezo na burudani. Habari kubwa hapa inasema kocha Simba awasubiri kwa hamu TP Mazembe. Jipatie nakala yako hii ya Majira kwa habari kamili. Nihamie katika gazeti Nipashe katika kurasa za michezo na burudani. Na habari kubwa hapa inasema Gomez atema cheche Simba, lakini wadau wamtetea Ndairagije Stars. Jipatie nakala yako ya Nipashe kwa habari kamili. Uhuru Vijijini, habari kubwa inasema Morrison apewa mchongo, lakini sababu Taifa Stars kutolewa hizi hapa. Waziri Bashungwa awalika wadau Serengeti. Jipatie nakala yako hii ya Uhuru Vijijini kwa habari kamili.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari iliyopewa kipaumbele katika kurasa za michezo na burudani inasema Ndayiragije asema bahati haikuwa yetu, Yanga yaeleza sababu vijana benchi la ufundi, lakini Gomez wapa tano nyota wake na Man U wachukizwa na udhalilishaji wachezaji wake. Jipatie nakala yako hii ya Habari Leo kwa habari zaidi. Mwananchi Tanzania ni gazeti ambalo litumalizia usomaji wa magazeti ya leo katika kurasa za michezo na burudani. Na habari kubwa hapa inasema Class atoa kauli ya kishujaa akimvaa Mwale, lakini nidhamu ya kujilinda imeitoa Stars. Jipatie nakala yako hii ya Mwananchi Tanzania kwa habari kamili. Mtazamaji, hizi ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Idi Lugendo, na nikutakia asubuhi njema.